Shule ya mafunzo ya soka ya Moving the Goalpost kutoka kaunti ya Kilifi imechukua nafasi ya pili katika tuzo za FIFA Diversity zilizoandaliwa hapo jana mjini London. Moving the Goalpost, ambayo ilianzishwa miaka 15 iliyopita ili kuwaepusha kinadada kutokana na dhulma za kijinsia, ilishinda taji la Global Goals mjini New York, Marekani mwaka huu na pia taji la Laureus mwaka 2016. Tuzo hiyo ilinyakuliwa na shirika la Soka Without Borders kutoka Marekani ambalo lilianzishwa ili kuleta utangamano katika sehemu za wakimbizi. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni katibu mkuu wa shirikisho la soka duniani Fatma Samoura na mchezaji wa zamani wa Nigeria Emmanuel Emenike.
The Diversity Award gives us an extraordinary platform for FIFA to shed lights on NGOs and institutions that work day in and day out in order to fight discrimination and promote simply human rights. We are here as a world governing body to promote diversity, but to promote it in a society where really it's a daily fight.
Just when I see videos and I hear the stories of all the projects and what people do, I know how much football has given me in my life and given me the confidence, the platform to go on and achieve so much and be in positions that I could only dream of as a kid. I remember playing in the football cage in the East End of London, and it was just a dream. But that cage was always my escape, playing football. I was allowed to dream and have the freedom and be expressive. And just football has given me so much, so I know how much it gives to the children in all the projects and involved in things like this is so important.
It's a very male-dominated society, and it's a rural society, and poverty is really the biggest issue that people are dealing with.